Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 534 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanya upembuzi yakinifu na usanifu wa mifereji mikubwa ya maji ya mvua katika kata ya Malolo, Mpera na Mwinyi ambazo zimekuwa zikikumbwa na mafuriko wakati wa kipindi cha mvua na kubaini kuwa shilingi bilioni 18.47 zinahitajika kujenga mitaro mikubwa yenye urefu wa kilomita 25 katika mji wa Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2022-2023 kiasi cha shilingi milioni 399.12 kutoka fedha za majimbo na tozo ya mafuta zilitumika kujenga sehemu ya mitaro hiyo yenye urefu wa kilomita 2.4. Pia katika mwaka wa fedha 2023-2024 kupitia mradi wa uboreshaji wa miundombinu ya miji ya Tanzania, yani TACTIC, itajengwa mifereji mipya kwenye barabara ya Kisakira yenye urefu wa kilomita 2.99 ambapo barabara hii inaunganisha kata ya Mwinyi na Malolo.
Mheshimiwa Hawa Mwaifunga, maswali ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya serikali, shilingi milioni 399 ambazo anasema zimekwenda mwaka 2022-2023 kujenga mifereji kwa ajili ya kupunguza mafuriko hazijaonekana kufanya kazi hiyo kikamilifu kwa sababu wananchi wetu wameendelea kupata mafuriko mwaka hadi mwaka pindi mvua zinaponyesha. Serikali inaweza kuniambia ni mifereji ipi ambayo imetumia fedha hizo kujengwa mitaro hiyo ili tuweze kujua ni mitaro gani ambayo imejengwa kwa ajili ya kusaidia. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri, unaonaje tukimaliza bunge hili mwezi Julai tuongozane ili tuweze kwenda kuona hali halisi jinsi ilivyo katika manispaa ya Tabora?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kupambania wananchi kuhakikisha kwamba wanapata miundombinu bora ya mifereji hii ili kuzuia mafuriko. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na swali lake la kwanza ambayo ametaka kujua kwamba shilingi milioni 399.12 katika mwaka wa fedha 2022-2023 ilienda kujenga mifereji katika eneo gani? Kumjibu hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hii ilienda kujenga kilomita 2.2 katika barabara ya Kombo Masai kata ya Malolo na Vimajo kata ya Mpera. Lakini kuhusu swali lake la pili kwamba kama nipo tayari baada ya bunge hili la bajeti kwenda kutembelea na kukagua eneo hilo na ujenzi wa miundombinu hii, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge mimi sitosubiri mpaka mwisho mpaka mwezi wa saba, mwisho wa bunge. Jumamosi hii ninatarajia kuwa Tabora na nikuhakikishie nitaenda kukagua eneo hili kujionea hali halisi na kuona kwamba fedha hii imeenda kuwanufaisha wananchi, na tutaenda pamoja Mheshimiwa mbunge.